Tumsifu Yesu Kristo. Basi naanza tafakari yetu siku ya leo kwa kisa kilichomtokea Mhashamu Baba Askofu mmoja wa jimbo ambalo hatulitaji, tunalihifadhi. Baba Askofu alikuwa na ratiba ya kwenda kutoa kipaimara katika parokia moja ya kijijini sana. Aliondoka asubuhi saa 11, akafika kule akawakuta wanakijiji na parokiani hapo kwa misa, akatoa kipaimara vizuri. Wakati wa maandamano ya vipaji, Mhashamu Baba Askofu alishangaa sana. Kulikuwa na maandamano ya wanaparokia, kina mama, vijana kwa wakubwa, watu zaidi ya 100. Na kila mmoja alibeba kuku, tembe na jogoo. Walipomaliza ule msafara, kuku wamewekwa kule pembeni. Mhashamu akamtania baba paroko, baba paroko, nakushukuru. Jimbo langu hili nimetembea, sijawahi kuona kuku wengi kama hawa. Hiki ni kitoweo cha miezi kama miwili au mitatu. Mhashamu Baba Askofu hakujua nyuma ya zawadi ile kuna nini. Wale waliobeba vipaji baada ya misa wakaweka nyuma ya gari ya askofu, gari nzuri ya askofu kama hiyo. Askofu akakaa na parokia kwa chakula. Saa 10 alipoanza kurudi nyumbani, nyuma ya gari hakusikia kuku analia. Akamwambia driver, mbona kuku hawalii? Hebu simamisha gari. Aliposimamisha gari, walipofungua akakuta kuku wameweka uchafu mwingi wa kuharisha waro. Kumbe kuku mdondo, kuku mdondo. Wanaparokia walipoona kuna ugonjwa umeingia wa mdondo pale parokiani, wakasema kuku hao wakamfia askofu. Kumbe kuku mdondo. Mhashamu Baba Askofu alishukuru, hawa watu wamenishukuru, kumbe kuku mdondo. Siku ya leo hatujaleta kuku mdondo kwa Mungu, tumeleta kuku safi kabisa. Kupiga makofi mengi kwa Baba. Tumeleta kuku wetu wawili au watatu wazuri safi kabisa. Kumshukuru Mungu si jambo letu la leo, ila jambo la muda mrefu sana. Ukisoma vizuri kitabu cha Walawi ile sura ya 25 yote, hasa mstari wa 9, unatoa maelekezo ya namna ya kuadhimisha yubileo ya Bwana. Maelekezo yanatolewa na Walawi namna ya kuadhimisha jubileo ya Bwana. Jubileo ya Bwana ina misingi ifuatayo. Kwanza, muda umepita. Sabato zimehesabiwa. Sabato za miaka 7. 7 mara 7 ni ngapi? 49. Sasa mwaka wa 50 ulikuwa ndio mwaka wa Sabato. Katika hali kama hii, wana wa Israeli wanaambiwa mashamba yamechoka na hata ardhi haina nguvu tena. Wana wa Israeli wanaambiwa ardhi waliokuwa wanajisifu inatoa mazao mengi ni bonde la Jezreel. Bonde la Jezreel liko kaskazini mwa Israeli, linaanzia Haifa, bandarini kule Haifa, linakuja Megiddo, Fula mpaka Lower Galilee. Ni bonde ambalo mwaka mzima walikuwa wanalima, lakini Walawi wanasema hata kama mnalima, pumzisheni hili shamba. Kwanza mashamba yamechoka, yamechoka. Lakini cha pili, aliyechoka ni binadamu. Muda umeenda sana, amechoka akili yake, amechoka mwili, anahitaji kupumzika. Halafu kingine kilichochoka ni mahusiano. Mahusiano ya familia nayo yamechoka. Tumezaa vita, Magomvi, lakini tumeleta watumwa ndani ya nyumba zetu. Sasa haipaswi kuelekea au kuenenda na mahusiano ya mmoja kujisikia mnyonge na mwingine ajisikie ni bosi. Hata katika maadhimisho ya jubileo kulikuwa na nafasi ya kuacha watumwa wawe huru, waweka huru, waseta wawe huru. Kweli mwaka unaofungua maisha mapya, na ili tuone ni maisha mapya, jubileo ya Bwana lazima ifanywe kwa sherehe. Ndio maana katika maelekezo ya kitabu cha Walawi ile sura ya 9, sura ya 25 mstari wa 9 tunasikia pigeni bigula, pigeni pembe, watu wote wasikie, watu wote waje. Na leo tumepiga pembe, wamefika masista wa Bukoba, wamefika masista wa Moshi, wamefika masista kutoka Songea, wamefika mapadri kutoka Iringa, wamefika mapadri watawa na kwaya kutoka Dar es Salaam, tena baraza la maaskofu. Lakini wamefika watu wa Melela kutoka Kibaoni, kutoka Bustanini, lakini tumeenda kuchukua ng'ombe kule kwa Masai jana, kule bondeni kabisa, na watu wote wamesikia Biblia na wamekuja hapa kusema Mungu asante. Makofi mengi kwa watu hao. Kwa Biblia manake wote waje, watu wote wafike mahali hapa, wafikiwa furahi. Makonde anasema silambo sawene kunyoka. Ukienda kwa watu lazima uogope, na leo watu waliokuja hapa Melela lazima waogope, kwa sababu wamekuja kufanya makuu ya Bwana. Na wimbo wa katikati tumeimba, Bwana alitutendea makuu, tulikuwa tukifurahi. Kwa sababu ya kufika mahali hapa sio kwa mbwembwe, bali kusema asante kwa Mungu. Asante hii si ya mtu mmoja. Kitabu cha Walawi kinataka kutuambia asante ni ya jumuiya, kwamba asante ina sura ya jumuiya. Hapa hatuseme tu Baba Lukoo anafanya jubilei, lakini wote tunafanya jubilei ya Bwana. Tunamsifu Mungu, tunamshukuru Mungu kwa ajili yake, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tunataka kufungua milango ya maisha mapya yaliyopita, si ndwele tugange yajayo, tunaganga yajayo. Tunaposema asante kwa Mungu, si kwamba sisi ni wasafi. Tuna dosari zetu, tuna shida zetu, tuna mahangaiko yetu. Kwa tunataka kufanya tuvute pumzi mpya, tuweze kumtumikia Mungu kiaminifu. Na ndio maana katika Injili tumechukua hii Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 46 hadi 50. Mstari wa 49 Bikira Maria anasema, mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Haishi tu kusema nimetendewa makuu, full stop. Anaabudu, anasifu, anainua jina la Bwana na jina lake ni takatifu. Kwa siku ya leo tumekusanyika hapa kusema hilo neno la Mama Bikira Maria, mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Tunataka kumwambia Mungu, sisi tunataka tusikuudhi tena. Kama ulituona ni wakosefu huko nyuma, sasa Bwana tusamehe. Tunajua hapa na pale tumekuudhi. Paulo anapoandikia Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 36 30 anasema msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Huenda na sisi tumemuhuzunisha Roho Mtakatifu hapa na pale katika mahusiano yetu, kama Biblia inavyosema, mmoja wenu asiendelee kuwa mtumwa katikati yenu. Kwa ni mwaka wa kuachilia, ni mwaka wa kufungua moyo wako. Nakumbuka siku moja nilifanya misa nikiwa parokia moja, vijana walikuwa na uwezo. Mmoja alikaa Marekani alirudi, mmoja anakaa Uingereza, mwingine alikuwa anafanya kazi hapa pale Dar es Salaam. Sasa Father, baba na mama wanatimiza miaka 50 ya ndoa, tunaomba tuadhimishe misa kwa ajili yao. Kama kitu kizuri sana. Sasa bahati mbaya nilikuwa sifahamu ile familia. Siku ya misa asubuhi, mama akafika mapema, baba akachelewa. Nikamwambia, nyinyi kwa nini baba yenu amechelewa? Akasema, Father, tukukwambia.
Tumewashawishi sana baba na mama wafanye jubilei hii. Baba na mama waliachana. Baba alikuwa anakaa Tanga kwenye mashamba yake, mama tulikuwa tunakaa naye hapa. Sasa leo ni kwa mara ya kwanza ambapo baba amekuja nyumbani kwake alikopakimbia, na tunataka wafanye miaka 50 ya jubilei. Nikaambia kwenye mahubiri nitatwanga nyundo, huyu baba asirudi tena Tanga, manake Tanga waja leo warudi leo, takabaki hapa. Nikamwambia yule mzee, wewe mzee, kwa nini unakaa Tanga? Akaniambia, baba, wewe mwanangu, matatizo mengi. Sasa tukimaliza misa achilia yote, baki hapa. Hii si nyumba ilikuwa kwako? Ndio. Kwa nini ulikimbia? Wewe ushaona mkulima anasusa shamba na mwachia nyani, anabaki kwenye shamba lake, unabanana naye mpaka mwishoni mwishoni, kufa na kuzikana. Akasema, baba, kwa kuwa umesema mimi nitabaki. Sasa ndoa yangu nilivua pete, nitaomba leo zibariki pete, turudie maagano. Narudi hapa. Kwa hiyo ni kipindi cha kuachilia. Najua humu ndani katika wanandoa leo tunapofanya jubilei, nimesema sio baba Lukoo peke yake, ni kila mmoja wetu. Angalia mahusiano yako ya ndoa yakoje, rekebisha. Angalieni uhusiano wenu ndani ya familia. Wengine hawazikani, kuna familia ambazo hazizikani, hazitembeleani, hazisaidiani. Leo achilia yote, kwa sababu hii ni jubileo ya Bwana, jubileo ya Bwana. Sasa jubileo ni baraka, jubileo ni baraka. Na ndio maana wale waliokuwa wanalima bonde la Jezreel walipoliachia kwa miaka miwili mitatu, walipokuja kusia mbegu zao walipata zaidi. Na Mungu alitaka kuambia kama mnaona mazao yanakuwa mengi zaidi, na ndivyo roho yako inapoachilia, Mungu anapanda maisha mapya. Tuimbe ule wimbo wa Zaburi ya 26 katika maisha yetu yote. Hakika Bwana ametutendea makuu. Tuna watoto, tuna mashamba, tuna shughuli zetu zinaendelea, makasisi wanaendelea katika utume wao, watawa wanaendelea katika utume wao, na vyama vya kitume vinaendelea katika utume wao. Tuna kila kitu kinaenda vizuri. Hakika Bwana ametutendea makuu. Kwa nini tusifurahi? Kwa nini tusipige biblia? Nimalizie kwa kusema siku ya leo tuombeane kila mmoja wetu. Sawa, tunamwombea Baba Liston Lukoo, lakini tuombeane sisi, kwa sababu Walawi wanataka kutuambia Jubilei ni jambo la jumuiya yote, ni taifa lote la Mungu, kwa sababu tunaporuka kama ndege wa bawa moja, tunaruka pamoja. Na kwa hakika kama Paulo alivyoambia Wathesalonike ile sura ya 5 mstari wa 18, anawaambia shukuruni Mungu kwa kila jambo. Najua mwingine umepata shida na mkeo na mumeo, mwingine umepata shida katika wito wako, lakini endelea kumshukuru Mungu. Sema, Bwana umetutendea makuu, na sisi tutarudisha sifa na shukrani kwa jina lako. Tumsifu Yesu Kristo.